Ndugu zangu waandishi wa habari na wageni waalikwa, azma ya benki yetu siku zote imekuwa ni kuhakikisha kwamba inatoa huduma shindani zinazokidhi mahitaji halisi ya wateja. Tunaamini kuwa huduma bora za kisasa za benki ni muhimu sio tu kwa maendeleo ya wateja wetu, lakini pia huduma hizi za kisasa na za dijitali ni muhimu pia hata kwa maendeleo ya taifa letu pendwa la Tanzania. Hivyo, njia hii imepelekea benki ya CRDB kuwekeza katika ubunifu ili kuweza kuyatumia vyema makundi mbalimbali ya wateja. Tukiwa kama benki inayomsikiliza mteja, tumekuwa tukitumia fursa za kiteknolojia kubuni mifumo ya kisasa ya huduma kwa wateja ikiwamo sim banking, internet banking, CRDB wakala, mifumo ya e-commerce ambayo inawezesha wafanyabiashara na taasisi mbalimbali kuweza kupokea malipo mtandaoni. Lakini kubwa zaidi, huduma zetu za kadi kwa maana maarufu kama Tembo Card ambazo zimeunganishwa na mifumo ya kimataifa ya malipo ikiwemo Visa ambayo leo tunashirikiana nayo kwenye kampeni hii. Moja ya huduma ambazo zimeweza kurahisishwa kupitia mifumo hii ni huduma ya malipo kwa njia za kidijitali. Mifumo hii imewezesha wateja wetu kufanya miamala na huduma za malipo pamoja na manunuzi kwa moja kwa moja kwa maana ya real time. Na kitu kingine cha muhimu ni kwamba huduma hii pia ni nafuu, lakini ni salama kabisa kwa wateja wetu kuweza kuitumia. Ndugu zangu waandishi wa habari na wageni waalikwa, tukiwa kama benki kiongozi nchini, malengo yetu ni kufanya mifumo hii kuwa one stop center katika huduma za malipo. Ili kufikia lengo hili, tumekuwa tukifanya maboresho kadha wa kadha na pia mara kwa mara ili kuendana na mahitaji ya wateja wetu ambayo yamekuwa yakibadilika kila uchwao. Lakini pamoja na maboresho hayo, benki yetu kwa kushirikiana na wabia wetu ikiwemo Visa International, tumeweza kujikita katika kukuza ushirika wa kimkakati na watoa huduma wa nje, lakini pia hata ndani ya nchi kwa ajili ya kurahisisha huduma na malipo popote kule nchini duniani. Kwa mujibu wa ripoti ya karibuni ambayo imetolewa na Visa, duniani kote kuna watumiaji ambao wanapokea malipo zaidi ya milioni 130 ambao wanapokea malipo kwa njia mbalimbali, hasa ikiwemo njia yetu ya Visa. Na kati ya makampuni haya zaidi ya milioni 130, wenzetu wa Qatar ni mojawapo ya watumiaji hao. Ndugu zangu waandishi wa habari na wageni waalikwa, ni furaha kubwa kwetu kuendeleza ushirikiano huu na wenzetu wa Qatar Airways kwa kuzindua kampeni maalum ambayo inatoa punguzo la hadi 22% la nauli kwa wateja wanaotumia Tembo Card Visa. Na wateja hawa ni hasa wale ambao wanataka kusafiri kwenda mahali popote ulimwenguni kwa kutumia ndege la shirika kubwa la Qatar Airways. Punguzo hili linajumuisha 12% ambayo itatolewa na kampuni la Visa International, halafu litafuatiwa na punguzo jingine la 10% kutoka benki ya CRDB. Punguzo hili la benki ya CRDB atalipata, kwa maana mteja wetu ataweza kulipata kwa kurudishiwa kiasi cha fedha kinacholingana na 10% ya gharama za nauli zake. Sasa hapa labda nieleze kidogo. Kampeni hii ambayo tunaizindua leo, wateja wetu zaidi ya milioni 4 ambao wanamiliki kadi za Tembo Card, kadi zetu za benki, wataweza kuenjoy punguzo la 12% kutoka Visa. Kwa hiyo pale atakapotumia kadi yake kununua ticket, ataweza kupata 12% punguzo la bei ya nauli. Mathalan, mfano mtu amekwenda kununua ticket ya shilingi milioni 1, si ndio? 12% atapata punguzo. Lakini kwa kwenda zaidi kutokana na haya mashirikiano, manake baada ya ile kiasi ambacho kitakuwa kimebaki baada ya kupata punguzo la 12%, sasa benki ya CRDB pia tunaingia hapo na kuweza kumpatia punguzo la 10%. Na punguzo hilo utalipata kwa njia ya cashback, manake utanunua ticket na baadaye utarudishiwa 10%. Kwa hiyo jumla inakaribia 22%, na ndio hicho kitu ambacho nilikuwa nikizungumza hapo awali. Kama nilivyoeleza, punguzo hili litadumu mpaka mwezi Disemba mwaka huu na litawahusu wateja wetu wote wanaotumia kadi za Tembo Card Visa ambao ni zaidi ya milioni 4. Huu ndo wakati sasa wa kutumia shirika letu la Qatar Airways kwa maana ya kukata ticket kwa kutumia Tembo Card Visa. Hivyo basi, nitumie fursa hii kuwakaribisha wateja wetu Wanaotaka kusafiri kwa kutumia shirika hili la ndege la Qatar Airways, ili wafanye hivyo waweze kunufaika na punguzo hili. Malipo ya tiketi yanaweza kufanyika popote ulipo. Unaweza ukafanya haya malipo ukiwa nyumbani, unaweza ukafanya haya malipo ukiwa safarini, unaweza ukafanya haya malipo ukiwa kazini, unaweza ukafanya haya malipo ukiwa ndani ya nchi au ukiwa nje ya nchi. Popote pale ulipo, unachotakiwa kufanya ni kuingia tu katika tovuti ya shirika la ndege la Qatar na utaweza kujipatia tiketi yako na kuweza kunufaika na punguzo hili ambalo nimelitaja.
All in all, we are looking at a percentage discount of up to 22%, which is very good. I mean, you all know, you all do purchases, and any discount that basically goes beyond 8%, always very impressive. So we've actually pushed this up to 22%. So we welcome all CRDB Tembo Card users. I think Director mentioned you have up to 4 million Tembo Card users who will be able to enjoy that very good discount. Just to mention a little bit about Qatar Airways, we are a world five-star airline. As I was saying, we are the world's best airline for the eighth time, 2024 World Airline Awards. That's done by Skytrax. So that's not a mean feat. And we continue offering the best services so that at least we maintain these award status. On top of that, we fly to over 170 destinations worldwide, connecting through our Doha hub. That's our Hamad International Airport, again, world's best airport. From Tanzania back home here, we are flying 17 weekly flights. That's 10 weekly from Dar es Salaam, 10 weekly from Kilimanjaro. Both flights are basically linked, so it's more or less like one flight. Then from Zanzibar, we have daily flights. So all in all, in a week, 17 weekly flights. So your customers will have a very good choice to make, whether they are flying from Dar es Salaam, Zanzibar, or Kilimanjaro. Again, just to highlight the strategic partnership between ourselves and CRDB. As I've mentioned, Qatar Airways will be offering 12% in terms of percentage discount on the value of the ticket that you purchase. Then on top of that, CRDB will give a 10% cashback. So all in all, we are looking up to a discount of up to 22%. So with those few remarks, let me hope that this partnership will take us to the next level for the next couple of months that will be running, and it will be a win-win for all of us, both Qatar Airways, CRDB, and Tembo Card users for CRDB. Thank you so much.
Kwa tukifanya hizi program za awareness za wateja wetu katika kufanya malipo mbalimbali, na tunaweza pia kutoa reward katika hizi program. Kama ambavyo mnakumbuka, mwanzoni mwa mwaka huu tulikuwa na program maalum ya wateja wetu ambao tulikuwa wakiswipe wanapata chance ya kwenda AFCON, kwenda kutazama mashindano yale ya mpira wa miguu, na tulipeleka takriban wateja 12 kwenda kushuhudia mashindano yale ya AFCON. Sasa huu ni mwendelezo tena wa programu ambazo tuko nazo katika hii Tembo Card. So imagine a traveler au mjasiriamali ambaye anataka kukuza biashara yake beyond mipaka yetu hii ya Tanzania, anataka kuexport vitu, kuimport vitu kutoka nchi mbalimbali, Middle East, Asia, Europe au popote pale duniani. Lakini kama mnavyojua kwamba mtu yote ambaye mjasiriamali yoyote yule ambaye anataka kusafiri, always anajaribu kuangalia expenses zake ziko vipi, na anajaribu kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba anapanga ili a maintain within the budget. So tuko hapa na Qatar Airways kuhakikisha kwamba hiyo programs au kumsaidia mteja wetu ili kuendelea kumeet zile bajeti zake na aendelee kusafiri akiwa ameenjoy. Hii asilimia tunairudisha ni zawadi tosha au ni zawadi halisi kwa mteja wetu anayetumia Tembo Card Visa. Na tunaamini ya kwamba kila swipe, kila muamala Ni hatua tosha ya kufikia malengo ya mteja wetu katika kutunza zile amana zake ama kutunza fedha ambayo anatakiwa kuihifadhi. So,